Unajua hata Stance namna ambavyo alivyokuja, alikuja kwenye ngoma yangu. Sio kwamba eti tulitoa ngoma yake, yeye alikuja kwenye ngoma yangu. Na ilitokea kama ajali kwenye wimbo wangu ulifungiwa wa ambao unaitwa iPhone.
iPhone.
iPhone user.
So wimbo ambao ulikuwa tayari na au ulikuwa kwenye timing vizuri ni ule ambao nimeimba naye. So nikaona kama Mungu anampenda, acha tuende naye humu humu.
Ah, kumbe isingetoka muda ule.
Ilikuwa sio muda wake.
Ah, okay.
Lakini nashukuru kwamba imetoka, watu wameipokea na unajua zile mapicha manini nini, kwa sababu ni msanii wetu.
Yeah.
Hawezi kuchukua kinyonge kama mtu fulani kaja kuomba collab ya.
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo mipango yake iko sawa na very soon Stance atakuja na vitu vizuri.
Sawa Omari, Juzi jana umeposti kuhusu video ya Y, umeweka figa ambayo umetumia karibia milioni 56 hivi kushoot video.
Yes. Naam. Yeah. Yeah, na nimekaa vizuri.
Ukiangalia comment za watu pale ni kama unaona kama wamepigwa kamba hivi, ndio wanadhaminisha.
Na nimekaa vizuri, nimejaribu kupiga mahesabu na Joma leo. Joma akaniambia, "Wewe mbona umekaa ndogo sana? Hebu nielekeze." Akawa ananielezea. Unaelewa vizuri. Ile video kwanza tumeshoot siku mbili. Unaelewa vizuri. Kwenye ile video kuna gari G-Wagon mbili ya silver na nyekundu. Zile sio za watu, tumezichukua, sio hazijachukuliwa kwa ajili ya kuendeshwa. Kwa hiyo tumezikodi kutoka yard ambayo kila gari pale inalipa milioni 5 pale. Unaelewa vizuri, utapiga mahesabu. Fee ya Joma ni kubwa, sisi kuitaja hapa. Inawezekana na brand tofauti ya sehemu nyingine.
Yeah.
Kutengeneza zile set kwa sababu vitu tumeshoot ndani yote. Gharama yake noma kabisa. Hapa tuko na mtu anatengeneza set, tunaweza tukamuita akasema, unaelewa vizuri eh? Wale modo mzee sio poa. Stylist bunda lake tulompa. Kwa hiyo inaweza kufika hata milioni 60.
Hapo baada ya kukaa na Joma nakwambia figa umeweka ndogo, mlo piga piga ni ngapi?
Kwa sababu Joma nikifanya naye kazi huwa namuita tunakaa, hii nyimbo unaionaje? Okay, wazo moja mbili tatu, tufanye hivi moja tufanye hivi. Kwa sababu nafanya kufanya kazi na Joma kwa sababu kuja na mwenzangu na tunaelewana. Kwa hiyo tunafanyaje? Okay, basi sawa. Okay, sasa hapa tumuite stylist, tunamuita. Tumuite mtu wa set, tunamuita. Tunakuwa niko na Joma. Kwa hiyo Joma yeye process zote aliona na aliona namna ambavyo tumetoa mabunda. Na yeye nilimpatia advance yake nikaja kumaliza mwishoni. So mpaka hesabu nilopiga inafika karibu milioni 65.